Katika maombi ni kwamba Yesu mwenyewe ambaye ndiye dira na kiongozi wa maisha yetu, Yesu pia aliomba. Sasa ikiwa yeye aliye mwana wa Mungu, aliye mkuu na mtakatifu, alipiga magoti na akaomba, habari gani kwetu sisi ambao tunaishi kwenye dunia yenye dhiki nyingi? Habari gani kwetu sisi ambao tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa changamoto na dhiki kuu? Ikiwa mwana wa Mungu ambaye ametoka familia ya kiungu alijinyenyekeza akaomba. Kwa hiyo ni jambo la kutufundisha kwamba hata sisi pia tunatakiwa kuwa wanyenyekevu zaidi katika maombi. Soma.
Mathayo 14:23 inasema, naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake.
Ndio. Mnasemaje? Yesu pia tunaona alitafuta muda na nafasi ya kuwa peke yake na kuomba. Jambo la pekee ni kwamba tunatambua tuna familia, hata kama sisi ni wanafunzi, kwa wakati mwingine unaishi peke yako, unaishi mmoja, unaishi wawili. Kuna nafasi mnapata kama familia hiyo, mnakutanika kwa pamoja na mnaomba. Lakini maombi hayakomei tu wakati ambapo mnakuwa kama familia. Sisi kama Wakristo tunatakiwa kuwa na muda wa faragha, muda wa peke yetu sisi kusema pamoja na Mungu. Na jambo la pekee ni kwamba katika maombi sio kwamba unapoomba haimaanishi unamshusha Mungu kutoka mbinguni akaja duniani, hapana. Lakini jambo zuri ni kwamba unapoomba maombi yanakupandisha wewe juu kumfikia Mungu kwa kile ambacho unakiomba. Haleluya. Kwa hiyo ikiwa Yesu mwenyewe mwana wa Mungu aliomba, sisi pia tunatakiwa kuiga mfano huo, maisha yetu yaamshwe zaidi kiroho katika maombi. Utanisomea pia kitabu kile cha Luka sura ya 6 na lile fungu la 12.
Luka 6 fungu la 12 inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Haleluya. Tunaendelea kujifunza namna ambavyo Yesu pia aliendelea kuomba. Yesu pia alipanda mlimani wakati ambapo hakukuwa na mtu kabisa. Yeye mwenyewe ikiwa alihitaji imani yake idhihirike, Baba yake aliye mbinguni amjaze zaidi pale alipokuwa akimhitaji. Kwa hiyo tunatakiwa wakati mwingine kutoka, tafuta sehemu iliyotulia, semezana na Mungu wako. Tusikalili kwamba ibada zile tunapofanya nyumbani iishie hapo, hapana. Wakati mwingine kuna maombi ambayo unatakiwa wewe kama wewe ujinyenyekeze zaidi kwa Mungu. Wewe kama wewe moyo wako zaidi uelekee Kristo kwa ajili ya maombi. Ibada ya familia ni sawa, maombi ya jumuiya ni sawa, lakini hayo yasiishie hapo. Sisi kama Wakristo tunatakiwa kuwa na maombi ya faragha. Sisi kama sisi, mtu mmoja mmoja, mwendee Yesu kwa faragha. Yesu alikuwa na kundi kubwa linalomzunguka. Tukiangalia katika Biblia, Yesu alikuwa akitembea na wanafunzi, alikuwa akikaa na makutano, akisemezana nao, alikuwa akiishi na jumuiya kubwa ya watu. Lakini pale alipohitaji, alipoonesha udhati wa moyo wake wa maombi, tunaona alitoka akaelekea mlimani kwa ajili ya maombi. Tunaona alitoka akajitenga na watu akaenda mbali kidogo kwa ajili ya maombi. Haimaanishi alikuwa hajumuiki na wale watu, hapana. Lakini ni vile alitamani maombi yake yawe ya siri zaidi kumwelekea Baba yake wa mbinguni. Kwa hiyo hata sisi pamoja na maombi yetu kuwa mengi, pamoja na maombi yetu ya familia, lakini mtu mmoja mmoja imani yako imwelekee zaidi Kristo kwa maombi unapokuwa peke yako. Tutajifunza mambo makuu manne ambayo kupitia maombi ni nyanja ambazo tutatafakari nyanja nne ambazo maombi yanaweza kubadili maisha yetu. Jambo la kwanza, maombi yanaamsha mabadiliko. Haleluya.
Amina.
Maombi yanaamsha mabadiliko, mabadiliko ya namna mbalimbali. Unapoomba kitu fulani kitatoka kwenye hali moja na kitahamia kwenye hali nyingine. Hiyo ndio maana halisi ya maombi kuwa kuamsha mabadiliko. Tukumbuke somo letu linasema amsha maisha yako ya maombi. Maombi yanaamsha mabadiliko. Nitaomba msomaji wangu Wakorintho wa pili 5 sura ile ya 17.
Inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na tazama ya kale yamepita na sasa.
Yamekuwa mapya.
Kwa hiyo tunajifunza kuwa ndani ya Kristo kuna badiliko. Ndani ya Kristo kuna kupokea mabadiliko, kwamba mtu ulikuwa katika hali fulani, lakini unapojumuika pamoja na Kristo, maisha yako unapoyaamsha katika kumwelekea Kristo, unapokea badiliko. Na sasa unapomkubali Yesu abadilishe maisha yako, tunaona ya kale yote yanaondoka, na sasa unakuwa kiumbe kipya. Maana yake umebadilishwa. Tayari umetolewa kwenye hali moja na sasa umepelekwa kwenye hali nyingine. Nitaomba pia unisomee kitabu kile cha Mathayo 5 fungu lile la 13. Tukumbuke tu kwamba pamoja na kwamba tunaendelea kuomba juu ya maisha yetu, lakini sisi pia tunatakiwa kuishi kwa kuwaombea watu wengine. Tunatambua kwamba sisi tunapokuwa kama Wakristo ambao tumeipokea nuru, sisi hiyo nuru tuliyoipokea tunatakiwa tukaiangaze kwa wale mataifa. Tunatambua huko ulimwenguni kuna watu wengi sana ambao maisha yao hawamjui kabisa Kristo, na pengine huenda wamekuwa wakimfahamu lakini si kwa vile inavyotakikana. Hivyo wamekuwa wakiogopa, wamekuwa wakipitia changamoto nyingi na wakihitaji msaada wetu wa karibu zaidi. Na tunaweza kuwafikia kwa namna gani? Sisi tunatakiwa kuwa watu wa maombi, kwa sababu unapoomba kupitia Roho Mtakatifu, Mungu atakufundisha kuyatambua mahitaji ya watu. Na ndipo baada ya kutambua mahitaji ya watu, sasa utatoka ikiwa ni agizo la Mungu na kwenda kuwafikia wale watu ambao wana mahitaji hayo. Nisomee fungu lile la 13 katika Mathayo sura ile ya 5.
Inasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Ndiyo. Ndiyo. Soma pia fungu lile la 14 hadi la 16.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala mtu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Ndiyo.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi ni nuru ya ulimwengu. Lakini mwandishi anajaribu kueleza kwamba chumvi inapoharibika hivi itatiwa nini hata ikoree? Wanawake wenzangu, mnaweza mkawa mashahidi, unapopika chumvi ni kiungo kikubwa sana kwenye mboga. Lakini endapo chumvi ikipungua kwenye mboga, hivi hiyo mboga itakuwa na ladha nzuri? Lakini pia hiyo chumvi itakapozidi, hicho chakula kitakuwa na ladha nzuri? Ni hapana. Kwa hiyo chumvi ni kiungo ambacho kinaleta ladha. Na hivyo kwa mujibu wa fungu hili, sisi kama Wakristo tunatakiwa kuwafikia ulimwengu, sisi tuwe ladha kwao. Matendo yetu sisi yamdhihirishe Kristo kwa wale watu wanaotutazama. Lakini jambo la ajabu limekuwa kwamba sisi Wakristo maisha ambayo tumekuwa tukiishi na wale watu wanaotuzunguka yamekuwa ni ajabu sana kiasi kwamba si rahisi hata kufikia mahitaji yao. Kwa hiyo Mungu atuamshe zaidi katika kufikia mahitaji ya watu. Tunakumbushwa namna ambavyo hata taa, sisi wenyewe ni dhahiri, hebu tutazame jengo hili. Feni hizi si ziko juu, habari gani zingekuwa chini? Hivi huo upepo tungekuwa tunaupata vizuri? Hapana. Kwa hiyo taa kuwepo juu au feni mfano huo kuwepo juu, maana yake ni ili uangazie wale watu waliomo ndani ya mahali hapo. Kwa hiyo hata sisi ni nuru na ni taa kwa watu ambao wako kule nje. Hivyo tunatakiwa kuangazia na kutambua mahitaji yao. Lakini jambo lingine katika maombi, maombi huamsha tumaini. Haleluya. Maombi yanaamsha tumaini. Nisomee katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 29 fungu la 11 mpaka la 13.
Yeremia 29
Ndiyo, fungu lile la 11 hadi la 13.
Inasema,
Ndiyo.
maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Katika habari za mfalme aketie katika kiti cha enzi cha Daudi, na katika habari za watu wote wakaao ndani ya mji huu, ndugu zenu wasiokwenda pamoja wote ndugu zenu wasiokwenda pamoja ni pamoja nanyi kufungwa.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mafungu haya tunaona namna ambavyo maombi yanaamsha tumaini. Tukiangalia hapa kwa mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia, anaeleza namna ambavyo faraja na tumaini kwa watu wake katika kipindi cha uadui uliokithiri na kukata tamaa, kwa sababu taifa lake lilikuwa katika wakati mgumu, wakati wa vita, lakini kupitia maombi yanaamsha matumaini. Leo hii tumeshuhudia vita mbalimbali ambavyo vimeendelea katika ulimwengu huu. Tumeshuhudia vita vya Ukraine, tumeshuhudia vita mbalimbali, mataifa yakitoka kwenda kupigana na mataifa mengine. Ni kwa sababu tu ya ukengeufu wa sheria na amri za Mungu na mambo ambayo yalitabiriwa kuwa yatakuwepo na sasa yanatokea. Hivyo tunatakiwa kuamsha maisha yetu zaidi, kujenga maisha yetu katika maombi, ili maombi yatupatie tumaini zaidi. Katika watu ambao wameathirika na vita, watu ambao wamekuwa wakikumbwa na hizo hali, tumaini pekee ni maombi. Lakini pia tunajifunza mifano katika Biblia, mifano ya kina Petro, mifano ya kina Paulo. Walikuwa ni watu ambao walihubiri zaidi neno la Mungu. Kina Stefano mpaka anapigwa mawe, alikuwa katika hali ya alikuwa ni mtu ambaye alitangaza sana habari za Yesu. Lakini pia mtumishi wa Mungu Petro pamoja na Paulo walifungwa gerezani. Baada ya kufungwa ni kutokana na wao kuhubiri habari njema za Yesu. Lakini baada ya kufungwa kwao, kitu cha pekee ni kwamba kanisa halikuwa na thamani za kwenda kuwatoa kule gerezani. Lakini walichokifanya zaidi ni kukusanyika pamoja kama hivi na kuomba na maisha, na baada ya kuomba Mungu akafungua milango kwa kuwatuma malaika zake kuwatoa katika vifungo vya magereza yao. Kwa hiyo maombi yanaamsha tumaini hasa kwa watu waliokata tamaa. Huenda ni wafungwa, huenda ni watu wenye changamoto mbalimbali, huenda ni watu ambao wako katika vita. Kwa hiyo maisha yetu zaidi, msingi wa maisha yetu tuelekeze katika maombi. Tusiwe na maombi ya mazoea. Maisha yetu asilimia kubwa yajazwe katika maombi. Unapoamka omba, unapotembea omba, unapokula omba, unapopanda daladala omba, unapolala omba, unaposoma omba. Katika kila hatua maisha yako yaamshwe zaidi na yajengwe katika maombi. Lakini kitu kingine ni kwamba maombi huamsha umoja. Tunatambua umoja ni ushirikiano katika kundi fulani, katika watu fulani, na hivyo kitu pekee cha kuleta jumuiya katika umoja ni katika maombi pekee. Tunatamani umoja uendelee kuwepo baina ya familia, umoja uwepo katika makanisa, umoja uwepo katika sehemu mbalimbali. Na ili kuyatimiza hayo yote, tunatakiwa kuamsha maisha yetu zaidi katika maombi. Tuwe watu wa maombi, kwa sababu maombi yanapotukutanisha pamoja ili kuleta umoja, ni lazima tuondoe tofauti zilizomo baina yetu. Na tunawezaje kufanya hilo? Ni katika maombi. Nitaomba unisomee katika lile fungu la kitabu cha Waefeso, fungu lile la 4, Waefeso sura ya 4 na fungu lile la 3. Tujifunze namna ambavyo tunatakiwa kuamsha umoja hasa katika kanisa na katika nyanja nyingine ambapo umoja unahitajika. Waefeso sura ile ya 4 na fungu lile la 3.
4 fungu la 3 inasema kwamba na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani.
Haleluya. Lakini pia katika sehemu hii ambayo inasema kwamba maombi huamsha umoja, jambo lingine la kujifunza ni sisi kuwaombea watu wengine, kwa sababu tukiangalia maisha ya Yesu alipokuwepo hapa duniani, yeye pia alichukua muda mwingi katika kuwaombea watu. Aliishi na wanafunzi na alitumia muda mwingi kuwaombea wanafunzi. Ukiangalia katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 17 na mstari ule wa 20 hadi 23 unaeleza namna ambavyo Yesu aliwaombea wanafunzi wake, kwamba wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao Ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Kwa hiyo Yesu pia alituombea tuzidi kuwa na umoja, ili mambo yaende mbele, ili kanisa lisonge mbele zaidi. Tunahitaji umoja, na umoja huu tutaupata ikiwa nia zetu zitamwelekea zaidi Kristo katika maombi. Kwa hiyo tunajifunza namna ambavyo msingi wa maombi ukiimarishwa kuanzia kwa familia, kwa mtu mmoja mmoja, kwa mtu ndani ya nafsi yake, tunaona utaimarisha mambo mengi, kwa sababu maombi yanaamsha badiliko, lakini pia maombi yanaleta matumaini, lakini pia maombi yanaamsha umoja. Na jambo la pekee la mwisho ni kwamba maombi huamsha msamaha. Haleluya! Wangapi wamewahi kuudhiwa na watu, na mtu yeyote? Huenda ni rafiki yako, huenda ni mzazi wako, huenda ni rafiki yako, huenda ni mtu yeyote aliwahi kukuudhi na kukufanya ukajisikia vibaya. Ni wangapi wameshawahi kupitia hiyo hali? Na imani tutakuwa na uzoefu wote kwamba umewahi kuumizwa sana na mtu ambaye ni wa karibu sana na wewe. Umewahi kupata hasira, ukapata uchungu, ukajisikia vibaya moyoni baada ya kuumizwa na huyo mtu. Na bila shaka baada ya hapo kipi ulifanya? Je, ulimsamehe? Je, ulisubiria mpaka atakapokufuata? Je, ulichukua maamuzi gani? Wakati mwingine tumekuwa tukiumizwa na watu wale ambao tunawaamini sana, watu wa karibu yetu, mpaka inafikia hatua unawaza, hivi wewe ndo wakunifanyia hivi? Hivi wewe ndo umenifanyia hivi? Lakini ni tayari kweli ameshakuumiza na kukusababishia pengine ukapata hasira na maumivu makali katika moyo wako. Lakini jambo la pekee ni kwamba maombi yanaamsha msamaha. Haleluya. Tukiangalia maombi kwa kweli, wakati napitia somo hili nimejifunza namna ambavyo ukimtegemea Mungu na ukawa ni mtu wa maombi, unaweza ukashinda vikwazo vingi. Kwa sababu wakati mtu anapokukosea, mara nyingi tumekuwa tukisubiri kwamba yeye atoke kule aliko na aje kwako akuombe msamaha, si ni kweli? Lakini tunakumbushwa mchana wa leo kwamba msamaha, ili maombi yaamshe msamaha, kusudia huo msamaha kwanza uwiwe ndani ya moyo wako. Yaani pale mtu anapokukosea, hata kabla hajakufuata wewe na kukuplease kwamba nisamehe kwa kile nilichokifanya, moyo wako umsamehe tayari kwanza. Najua ni ngumu, lakini endapo moyo wako utamiminwa zaidi kwa maombi, muombee, omba Mungu, nipatie roho ya kulishinda hili jaribu. Omba Mungu, ondoa uchungu huu na hasira katika moyo wangu. Omba Mungu, nipatie tumaini jipya. Na utakapomsamehe yule mtu, utakuwa umepiga hatua kubwa sana, kwa sababu ule uchungu utatoweka, na hata kama hata kuomba msamaha, lakini tayari wewe utakuwa tayari umeshapata amani ndani ya moyo wako, pasipo hata kusubiri kwamba wao waje wakuombe msamaha. Dunia tunayoishi tumekuwa tukikosewa na watu wengi, tumekuwa tukipitia changamoto za mbalimbali za kukosana hapa na pale, marafiki, shuleni, mtaani, majirani, namna yote ile. Lakini kusamehe utaweza endapo utaamsha moyo wako zaidi katika maombi. Kwa hiyo tuombe zaidi, Mungu atupatie nguvu ya kusamehe. Ni ngumu sana kumsamehe mtu aliyekukosea. Kibinadamu ukiwaza ni ngumu sana, lakini tunajifunza kitu cha pekee ni kwamba Yesu Kristo ambaye ndiye dira yetu, Yesu Kristo ambaye sisi kama wanafunzi wake, sisi kama watoto wake tunatakiwa kuishi kwa kufuata nyayo zake. Yesu pia aliwasamehe watu mbalimbali waliomkosea, lakini si Yesu pekee, hata Yusufu. Tunafahamu habari za mtumishi wa Mungu Yusufu. Yusufu aliuzwa na ndugu zake utumwani, akaenda huko akateseka, lakini Mungu wa ajabu akamuinua huko huko katika nchi ya ugeni, akamtangaza Kristo, na baadaye Yusufu akawa mtu mkubwa zaidi. Lakini kitu cha pekee, pamoja na Yusufu kufanikiwa hakujivuna, pamoja na Yusufu kufanikiwa hakuwadharau ndugu zake, hakukumbuka kipi ambacho ndugu zake wamemkosea na kumtendea hila. Tunaona Yusufu anaanguka kwao, anawasamehe na ugomvi ule baina yao unaisha. Lakini mtumishi mwingine wa Mungu ambaye alionyesha msamaha ni mtumishi wa Mungu Stefano. Nisomee Matendo sura ile ya 7.
Kuiga. Na bila nguvu ya maombi ni jambo ambalo haliwezekani. Kumsamehe mtu ambaye amekupitisha kwenye dhiki, kwenye changamoto, pasipo kuomba nguvu ya Mungu ukatawala na maombi ni ngumu sana. Pasipo kumwomba Mungu maisha yako akayajenga zaidi katika maombi, sio rahisi kuwasamehe wale watu ambao wanakukosea. Lakini kuna mifano mingi katika Biblia, mifano mingi ya Yesu Kristo ambaye yeye pia alipoishi hapa duniani aliwasamehe watu. Tutajifunza mfano mmoja katika kile kitabu cha Luka 23 na ule mstari wa 34. Unaweza ukanisomea hapo.
Luka 23:34 inasema Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakapiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyizia mzaha wakisema, aliokoa wengi na ajiokoe mwenyewe, kama ndiwe Kristo wa Mungu mteule wake.
Haleluya. Tunaangalia Yesu katika dhiki aliyokuwa akipitia katika mauti ya msalaba. Yesu Kristo, wale watu walikuwa wakimdhihaki na kuongea maneno ya kashfa sana. Lakini Yesu Kristo kitu cha pekee alichokiomba kwa baba yake, akaomba, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Ni kwa sababu tumeona tangu mwanzo maisha ya Yesu alitumia muda mwingi kwa ajili ya kuomba. Aliomba nguvu ya Mungu zaidi kuishinda mauti ya msalaba. Na ndio maana hata alipopitia wakati mgumu, alipopitia kipindi kigumu, tunaona maneno aliyoyatamka, hakuongea kitu kibaya zaidi ya kuomba Baba awasamehe. Kwa hivyo hata sisi maisha yetu ikiwa tutayajenga katika msingi wa maombi, imani yetu ikawa dhahiri kwa yule Mungu ambaye tunamwabudu na kumuomba kila wakati, tutapata nguvu ya kuamsha msamaha katika mioyo yetu. Liwe ni hitaji langu, liwe ni hitaji lako kwamba Mungu aamshe maisha ya maombi katika maisha yetu. Tusiendelee kuomba vile tulivyokuwa tumezoea. Tafuta muda, tafuta nafasi, mimina haja za moyo wako kwa Yesu Kristo. Na jambo la pekee ni kwamba tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya. Tukimtegemea Mungu kwa uweza wake tunayaweza yote kupitia Kristo yeye ambaye anatutia nguvu. Na katika Warumi ile sura ya 12 fungu la 21 anasema kwamba usishindwe na ubaya bali uushinde ubaya kwa wema. Lakini hatuwezi hili ikiwa hatutajinyenyekeza zaidi katika Kristo. Kwa hiyo niwatie moyo washiriki wenzangu, tunapokuwa na ibada hii ya kutukumbusha kuwa watu wa maombi zaidi, moyo wako ukusudie kurudi kwa Kristo. Moyo wako ukusudie kuamsha maisha yako ya kiroho kwa Yesu Kristo katika maombi. Kwa hakika maombi yana nguvu. Haleluya. Maombi ya bila kukoma yanaamsha badiliko, yanaleta tumaini, umoja na msamaha maishani mwetu na kanisani kwetu. Hebu tusiache haya mawasiliano ya kila siku na Baba yetu wa mbinguni, kwa kuwa maombi ni ufunguo mkuu katika utafutaji wa kudumu wa utukufu wa maisha katika Kristo Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni aamshe maisha yetu sote katika maombi. Ikiwa ni hitaji lako kwamba unatamani Mungu aamshe badiliko, Mungu aamshe badiliko la kipekee ndani yako, Mungu umuombe leo aamshe tumaini katika moyo wako. Ikiwa uko tayari kujitoa au kujitoa tena kwa uhusiano wako wa kila siku na Mungu. Ikiwa ni hitaji lako kwamba unatamani Mungu aamshe maisha yako ya kila siku katika maombi, unaweza ukasimama wakati ambapo tutakwenda kuomba nguvu ya Mungu kwa ajili ya kuamsha maisha yetu zaidi kwa Kristo.